Hata 10. Kwa hivyo kuna mambo madogo madogo tu ya utaalamu wa kifedha wa kawaida, namna ya kuwekeza. Hapa huwa nafundisha sana na semina zangu nyingi nimekuwa nikifundisha masuala ya elimu ya kifedha. Nafundisha sana how to make money, how to manage money and how to multiply money. Financial skills, personal finance, 3M, how to make money, how to manage money, how to multiply money. Kuna watu hapa wanapata shida ya maisha, yawezekana wazazi wao fedha nyingi sana ilipita, wanapambana hapa. Wengine wako hapa hata wanasoma kozi hata ambazo hawakuzipenda, simply kwa sababu wazazi wao hawakuweza. Na Bill Gates anasema ukizaliwa maskini ni shida ya wazazi wako, lakini ukifa maskini ni shida yako wewe. Mwisho wa kusema ninatokea kwenye poor background ni miaka 25. Baada ya hapo poor background ni wewe sasa. Na watu wanasema nimetokea kwenye poor background, wewe ndio utakuwa poor background hapo hapo mbeleni usipoelewa elimu ya mambo ya kifedha. Kwa kugundua hilo sasa, nimeandika vitabu na nitatamani kuhusiana na masuala ya fedha. Tatamani wale ambao watapenda nitavitupa kwenye group, labda nitamwomba yule mwenye group na ameshaniunga, tatupa kwenye group pale usome the basics, the basics. Sasa hapo uende kusomea CPA wala nini. Nimesoma vitabu kama 100 vya mambo ya personal finance. Nimesoma kozi ya BOT, Bank of Tanzania, Central Bank of Tanzania, Benki Kuu ya Tanzania, wana kozi wanaita Certified Financial Educator. Soma ile kozi ukafaulu, ukafanya mitihani, wanakuauthorize kuwa mwelimishaji wa masuala ya kifedha. Kwa hiyo nimeandika vitabu vya kumsaidia mtu ambaye ni beginner. Sio lazima awe anajua mambo ya masoko ya hisa, sijui uwekezaji na nini. Beginner ambaye anaanza. Viko vitabu vya vitatu hapo. Part 1, part 2 and part 3 utavipata uweze kujifunza. Kwa nini nimeandika vitabu hivyo? Na kwa nini tunapenda kujiajiri? Nasema nasisitiza tujiajiri. Duniani kuna aina mbili za vipato. Wewe umeajiriwa au umejiajiri. Kuna kipato kinaitwa kipato hai na kipato kingine kinaitwa kipato tulivu. Active income na passive income. Kama umejiajiri au kama umeajiriwa, kazi yako ni kubadilisha kipato chako hai kuwa kipato chako tulivu. Usiishi miaka yote ya maisha yako kwa kutegemea kipato hai. Kipato hai ni hiki cha kufukuzia hela. Nasikia watu wanasema kuna hela fulani naifukuzia. Fedha haifukuziwi, fedha inategwa. Fedha inategwa. Sasa kuna watu maisha yao yote anafukuzia tu hela, anasikia bana sijui kuna matikiti maji sehemu anakimbia, au huku kuna mayai ya kwale anakimbia, huku sijui kuna nini. Ukifukuzia fedha, fedha huipati, fedha inategwa, na kuna skills za kutega fedha. Sasa muda wetu hautoshi, lakini believe me, kuna watu wanaishi kwa passive income. Lazima unapoanza utumie nguvu nyingi, utengeneze mianya au multiple sources of income ili uweze baada ya muda kuishi bila kutegemea mshahara. Ufanye kazi unayohitaji, whether umeajiriwa au whether umejiajiri. Kwa hiyo kusudia kuwa na kipato cha uhakika baada ya miaka fulani, whether umekimbizana na scholarship, umefanya masters, umefanya PhD. Kuna watu wanakufa na PhD ni maskini, kuna watu ni darasa la saba ni matajiri. Haina, kuna watu ambao wana PhD wana hela. Kuna hii haina uhusiano na elimu yako. Kwa hivyo either utaenda kwenye scholarship, either utajiajiri, either utaajiriwa, lakini ni kutaarifu tu kwamba mishahara dunia nzima haileti uhuru wa kifedha. Kwa hiyo lazima ukusudie tangu mwanzo. Ukitaka kupata taarifa zaidi ya unawezaje kupata uhuru wa kifedha, please tafuta nafasi kidogo, tafuta hela kidogo, nunua kile kitabu, soma. Nimetumia maana ya kusoma vitabu ni nini? Nimesoma vitabu 100 vya kifedha, nimekuja na simple ways ambavyo nimeenda Dar es Salaam mwezi uliopita, nimefanya nani moja, wame event moja kama hii, wamenunua watu zaidi ya 100 na kitu. Napata testimony ya vitu ambavyo watu wamejifunza kutoka kwenye vitabu. Kwa hivyo ni washauri pia jifunze kusoma. Tengenezeni hiyo tabia ya kusoma.
Huyu bwana alisema kwamba ukizaliwa maskini ni mistake yako, lakini ukifa ukiwa maskini ukizaliwa maskini ni mistake ya wazazi wako, sio yako. Lakini ikitokea unakufa maskini, changamoto ipo. Kwa hiyo make sure kwamba kwa namna yoyote ile kuna ajira au hakuna ajira, usije ukafa maskini. Wengi wanakwambia bana, mtaji, shida kubwa mimi ni mtaji. Huyu bwana aliandika hiki kitabu na nimekisoma mara karibia mara kadhaa na nampenda kauli yake. Anasema mtaji mkubwa wa mwanadamu yeyote wa kwanza ni akili yake. Akili yako kwanza. Unaonaje dunia? Unaionaje dunia? Unaonaje fursa zilizopo nchi hii? Ndio hicho nimewaambia kwamba niliahidiwa kazi nzuri na nini Ulaya, Geneva. Nikasema no, sibaki Geneva Uswizi, narudi Tanzania. Nasema unafikiria vizuri? Naambia ndio, nafikiri vizuri. Nenda uache kazi urudi. Nasema hapana, kwa sababu naiona Tanzania mimi kwa macho tofauti. Sio lazima ubaki Ulaya au uende Marekani au uende wapi ndio uweze kufanya vizuri. Sasa kama unataka kufanikiwa kwenye kujiajiri, moja ya kitu unatakiwa ujitahidi sana uwe nacho ni kitu nimekipa jina la personal discipline, nidhamu binafsi. Huwezi ukafanya vizuri kwenye kujiajiri kama huna personal discipline. Kwenye kujiajiri game ni gumu kuliko hata kuajiriwa. Kuajiriwa unajua kuna kunidhamishana. Mimi hapa nimeajiriwa, Dr. Ashura pale ni bosi wangu, ni quality assurance, anaangalia mitihani kama imeenda vizuri. Dr. Spemba pale ni mkuu wa idara, anaangalia kama mitihani yangu imekaa vizuri na nini, wananiwajibisha. Lakini kwenye kujiajiri unajiwajibisha. Kwa hiyo lazima utengeneze soft skills, tabia. Hii ndoo hapo ukiitazama inaweza ikajaa maji. Kwa nini haiwezi kujaa maji? Kwa sababu ina matundu. Hata ufundishwe vipi, when it comes kwenye masuala ya kifedha na kujiajiri, hata upewe mtaji kiasi gani. Unajua kuna mtu anasema mimi bwana mtaji bwana. Mimi huwa nawaambia watu kabla hujatafuta mtaji zaidi, ziba matundu. Na matundu ni tabia tulizonazo. Kuna baadhi ya watu hata ukiwapa milioni 1 hapa, milioni 2, baada ya muda hawana kitu. Shida kubwa sio fedha zaidi. Shida kubwa kwanza ni kutengeneza soft skills. How do you manage money? Kuna mtu nimesoma naye undergraduate, akipata tu bumu anayeuka. Yaani mpaka bumu lisha ndo aje hata lecture. Yaani hatulii. Yaani hawezi, hela iko kwenye akaunti anatuliaje kwa mfano? Yaani akishaishiwa kabisa ndio akili ndio anasettle. How do you make money? How do you manage money? How do you multiply money? And how do you maintain money? Kwa hiyo.